Walikuwa na mateso, walikuwa na kilio. Ndio maana Mungu akamtuma Musa ili aende akawaokoe. Amen. Wanadamu wote duniani kabla Yesu hajaja, na sisi tulikuwa na maumivu, tulikuwa kwenye mateso ya kuonewa, tulikuwa kwenye mateso ya kuonewa. Ndio maana Yesu alipokuja, maandiko yanasema akatuhamisha kutoka kwenye vifungo vya giza, kwenye hali ya mateso, na kutuingiza kwenye ufalme wa Mungu wa mwana wa pendo lake. Kwa Yesu alikuja na sisi kutuhamisha kutoka wapi? Kutoka mautini na kuingia nuruni. Amen, amen. Sasa ndio maana Yesu anasema kwamba mimi kazi yangu nilishaimaliza. Kazi yangu mimi nilileta nuru duniani, nilileta njia duniani, nilileta chakula duniani. Mtu yoyote mwenye kiu na aje kwangu anywe maji, mwenye njaa aje kwangu ale chakula, asiye na mavazi na mwenyewe aje kwangu. Kazi yake ni mtu yeye mwenyewe kuamua kutoka na kwenda kwa Yesu. Kitendo cha kutoka maana yake unatoka kwenye dhambi unakwenda kwenye uzima. Na jioni ya leo tunataka tuhame kwa damu ya Yesu Kristo. Tunataka tena tuhamishwe kwenye ulimwengu wa roho, tutoke kwenye mateso tuliyokuwa nayo, tutoke kwenye kilio tulivyokuwa navyo, tupelekwe kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena amen. Sema tena amen. Sasa wana wa Israeli hawa waliotolewa kwenye mateso, wana wa Israeli hawa waliotolewa kwenye mikosi, kwenye balaa, pamoja na kutoka waligeuka nyuma. Haleluya. Pamoja na wana wa Israeli kutoka kwenye nchi yenye mateso na mambo yote ambayo Mungu aliwafanyia tena mbele ya macho yao, bahari ya Shamu kugawanyika. Yaani kitendo tu cha bahari ya Shamu kugawanyika, unapajua kabisa kwamba hapa pana bahari, alafu eti bahari inagawanyika kushoto na kulia mbele ya macho yenu, na njia inajitengeneza, na nyie mnaanza kupita katikati. Kushoto mlima wa maji, kulia mlima wa maji, unaweza kwenda ukayagusa kabisa maji, ukayagusa ukaingiza na mkono, lakini yale maji hayawezi kuwafunika. Kwa nini? Mungu aligawanya. Pamoja na wana wa Israeli, mchana Mungu alikuwa ni nguzo, alisimama kama nguzo ya wingu mchana, ili kuzuia jua lisiwapige hao majamaa watembee vizuri mchana. Mungu alikuwa ni nguzo wakati wote. Wana wa Israeli wakati wanasafiri, walikuwa wanasafiri sehemu yenye kivuli, na ikifika jioni Mungu alikuwa ni nguzo ya moto. Kwa majamaa wanasafiri miaka yote 40 mchana na usiku kwa nguzo ya moto na kwa nguzo ya wingu. Amen. Licha ya hivyo mavazi yao hayakuisha. Simpigie Bwana Yesu makofi. Yaani nguo uliyoivaa wewe ndugu yangu miaka 80 hiyo hiyo haiishi. Yaani unakuwa nayo. Kama jana uliondoka na gauni hili unakuwa nalo. Yaani ukipiga hatua moja na gauni hilo linakuwa halichakai. Wala kuna mtu anayelalamika jamani ananuka kikwapa, hayupo. Watu wanaoa na kuolewa ila wako safarini. Amen, amen. Wanapopumzika hapo hapo tunaoa na kuolewa. Baada ya mwezi mmoja safari inaendelea. Safari inaendelea. Miaka 40 mavazi yao ni yale yale. Nywele ziko vile vile. Wanafika kwenye nchi hadi wenyewe wanashangaa. Japo na miujiza hiyo ambayo walitendewa, eti wakageuka na kuacha, wakatamani kurudi walikotoka. Halo, halo, majeshi, majeshi. Kitabu cha Hesabu sura ya 11 mstari wa 4 mpaka wa 6. Hesabu sura ya 11 4 mpaka 6. Biblia inasema hivi: kisha mkutano na wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, Wana wa Israeli nao wakalia tena, wakasema, nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango, yaani mpaka matango mtu anakumbuka. Haleluya. Kitabu cha Hesabu sura ya ngapi? Muulize mwenzako umekumbuka matango ya wapi? Majeshi, majeshi. Muulize tena mwenzako umeyakumbuka matango ya wapi? Hesabu sura ya 11. Tuanze kusoma mstari wa 4 na wa 6. Nianze mstari wa kwanza. Biblia inasema, kisha hao watu walikuwa kama wanung'unikao, wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa malango. Ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akamwomba Bwana, na ule moto ukakoma. Jina la mahali hapo likaitwa Tabera, kwa sababu moto wa Bwana ukawaka kati yao. Kisha mkutano na wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Hebu sema kisha mkutano. Sema kwa sauti. Hebu sema kisha mkutano. Rudia tena, kisha mkutano wakashikwa na tamaa.
Wakashikwa na tamaa.
Na wana wa Israeli nao wakalia tena, wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Wana wa Israeli hao wakaanza kulia, ni nani atakayetupa nyama tule? Tumekumbuka kula kitimoto. Yomali anacheka. Tumekumbuka kula kitimoto. Tumekumbuka kula nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, kuku tumekumbuka. Mstari wa 5. Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, mpaka samaki wakawakumbuka. Yaani wale samaki wa Misri jamani tumewakumbuka. Muulize mwenzako unakumbuka nini? Muulize tena mwenzako unakumbuka nini? Eti sana wewe unakumbuka nini? Haleluya. Mariam, wewe unakumbuka nini? Hawa walikumbuka samaki ambao walikula bure kule Misri. Sijajua samaki wa Misri walikuwaje, sijui. Pengine samaki wa Misri kumvua tu ameshaiva mwenyewe. Pengine samaki wa Misri ukimkaanga ana nyanya ndani na kila kitu yani. Ehe. Na yale matango, hebu sema na matango. Matango haya ambayo unakwenda kununua 500 yanakumbukwa. Haleluya. Yaani wako wapi? Yaani Mungu amewafanyia mambo makubwa. Makubwa mno. Tena ya kushangaza. Aliwaponya, aliwatoa Misri kwenye mateso, na wenyewe walikuwa wanalia. Yaani wanaomba msaada kwa Mungu. Misri kuna mateso ila kuna samaki. Misri kuna mateso lakini kuna matango. Amen. Sasa wanalia, wanaomba msaada kwa Mungu. Mungu mwenyewe akaingiza, kweli bwana, wanangu hao bwana wanalia, ngoja niwapelekee msaada. Akaenda kuwatoa. Wakiwa safarini wanalia, wanasema tumekumbuka matango. Mungu anauliza, matango haya ambayo mnakula bila chumvi, hayo hayo. Halo. Tuendelee. Hebu sema tena, tuwakumbuka samaki na yale matango na matikiti.
Tuwakumbuka samaki
Halo. Hebu sema tena, na matikiti maji. Yaani wanakumbuka vitu vya ajabu ajabu. Yaani kwa nini bwana, kwa nini unaacha wokovu bwana? Naacha wokovu kwa sababu ya matikiti Yaani sijala pilau siku nyingi, kwa hiyo anyway naacha wokovu kwa sababu ya pilau. Bora ingekuwa pilau nyama, pilau bubu. Haleluya. Amen, amen. Au Biblia yako haisomi hivyo Mariamu? Inasemaje Biblia yako? Na matikiti yameandikwa. Matango. Matikiti. Mara samaki. Tuendelee. Na mboga. Amen, amen. Yaani wamekumbuka Chinese. Wanamwambia Musa, bwana tumekumbuka. Mmekumbuka nini? Samaki. Nyie mmekumbuka nini? Matango. Mmekumbuka nini? Matikiti. Jingine mboga. Musa anamwambia jamani, nyie mmelogwa. Hatujalogwa na vitunguu. Imeandikwa kwenye Biblia. Si usome kwa sauti tusikie kama imeandikwa. Yaani wanakumbuka vitunguu, anasema na vitunguu saumu. Majeshi, majeshi. Ikipiga majeshi. Yaani mtu anaamua kuacha wokovu aliyokuwa nao kwa sababu ya vitunguu saumu. Sijui walikuwa wachawi hawa. Anaamua kuacha eti kwa sababu ya vitunguu. Inawezekana Mungu alikuwa anawalisha chakula bila vitunguu. Amen, amen. Inawezekana Mungu alikuwa anawalisha chakula bila kuweka balance diet, hamna matikiti. Wewe unakula chakula hakuna mboga mboga, hamna Chinese. Wanakula vyakula ambavyo vimewekwa hivi vitu, yani hamna vitunguu saumu. Hamna matango. Kwa hiyo wanajaribu kumwambia Mungu, Bwana, japo tulikuwa kwenye mateso kule Misri, ila Wamisri walitupa vitunguu saumu. Japo tulikuwa tunaonewa kule Misri, Wamisri walitupa matango, wakatupa matikiti. Amen. Amen. Kwa hiyo hebu waza watu hawa ambapo Mungu mwenyewe anasema nimesikia, nimeona kilio chao na mateso yao, nimeshuka ili niwaokoe. Walio Mungu katuma mtu awaokolewe. Na muujiza wa kwanza wakati wanatoka Misri, kwanza wazaliwa wote wa kiume waliuawa, kuanzia wanyama, kuanzia mpaka watoto, mpaka binadamu, wote waliuawa. Huo alipomaliza muujiza wa namna hiyo, wakati wanatoka, muujiza wa kwanza, hata hizo 10, muujiza wa kwanza wanakutana na bahari ya Shamu iko mbele, bahari. Alafu wanamwambia Musa, umetuleta kuja kutua kwenye hii bahari. Walipogeuka nyuma wanaona Wamisri wanawafuata. Wakiangalia mbele wanaona kuna bahari. Kushoto na kulia kuna milima mirefu, waende wapi? Musa anamuuliza Bwana, nifanyaje? Mungu anamwambia mnapita hapo hapo, gawanya bahari. Suna fimbo. Bahari inagawanyika, wanatembea, wanaanza kuimba haleluya. Walipovuka, Biblia anasema hivi, walipovuka Miriam dada yake na Musa akatunga wimbo kwamba farasi na mpanda farasi Bwana amewatosa baharini. Leo wanakumbuka matango. Hawakumbuki jinsi Mungu alivyogawanya bahari ya Shamu. Hawakumbuki jinsi Mungu alivyowapigania. Hawakumbuki jinsi Mungu alivyowaokoa. Hawakumbuki Mungu jinsi alivyomwangamiza Farao na majeshi yake kwenye bahari ya Shamu. Hawakumbuki jinsi Mungu alivyowatetea. Ila wanajua tu kuna samaki, wanajua tu kuna matango, wanajua tu kuna matikiti, wanajua tu kuna vitunguu, wanajua tu kuna vitunguu saumu, tumevikumbuka tunavitaka. Amen, amen.
Amen, amen. Ndugu yangu, safari ya wokovu ni safari iliyojaa milima na mabonde, milima na mabonde. Kuna wakati unafika mahala hauwezi kupanda kwenye mlima kwa jinsi ulivyo. Unakutana na mlima umesimama kama moja, unawaza huu mlima nitaupandaje? Lakini kwa neema ya Bwana unashangaa hata ule mlima uliokuwa umesimama umeuvuka salama. Yeye sio mtu ananielewa. Amen, amen. Yaani kuna wakati unasema kabisa hapa siwezi kupita, hapa siwezi kupenya, hapa siwezi kuvuka. Lakini unashangaa kwenye matatizo, kwenye shida ulizokuwa nazo umevuka salama, umekwenda salama. Wengi wanapokuwa wamevuka, wengi wanapokuwa wamefika kwenye nchi ya ahadi wanasahau kwamba aliyewasaidia ni Mungu, aliyewavusha ni Mungu. Anasema hapa nimefika kwa nguvu zangu. Wana wa Israeli wakasahau kwamba licha ya Mungu kututendea muujiza, huyu Mungu anaweza kutuletea nyama, huyu Mungu anaweza kufanya njia pasipo na njia, huyu Mungu anaweza kututetea, huyu Mungu anaweza kutufunika, anaweza kututoa kwenye mateso haya, anaweza kututoa kwenye njaa, anaweza kututoa kwenye matatizo. Mtumaini Bwana kwa nguvu zako zote na kwa moyo wako wote, na wala usizitegemee akili.